Babu Owino, while addressing his constituents for Embakasi East, elicited his interest to vie for presidency come the year 2027, and he's already picked a running mate who is Ndindi Nyoro, whom is also waiting for his response towards the same bid. He also elicited that he's being fought within and without, meaning that within the ODM party there are some members who are fighting him and also some members of Ruto's regime, which he also asked the constituents to help guard him. He also said there are so many chances that he could vie for MP, governor or presidential seat. Should he miss on presidential, he will go for governor. Should there be no chances in a gubernatorial seat, he will come back home and seeking for their support.
2027 ukiniweka kwa debe na uweke Zakayo kwa debe, hiyo ni asubuhi tumemaliza huyu mtu. Asubuhi. Ama bado mna doubt? Umejua baba ni mzuri kwa sababu ana utu, hata mambo ukienda mrama anawacha tu, anasema yeye ni the bigger person, anawachia watu. Sisi tukipiga kura, si tunaenda kuishi State House immediately after kura. Whether itangazwe isitangazwe, tunaingia State House. Ama vipi? Na 2027 angalia Nairobi. Angalia Nairobi. Haki, yani Mungu anawekanga watu wengine kwa uongozi ili wengine wakuje wachukue kwa. Si unaona Nairobi iko wazi. Kesho, kesho, kesho rais ikienda sana hii wiki labda asikie tu abadilishe akili yake juu nimesema sahihi. But ameweka mikakati, wana form the National Steering Committee kama NMS ya kusaidia gavana kazi kwa sababu huyo ni mtu bure, sio bure. Yaani unapewa kazi na wananchi alafu kazi imekushinda kabisa, kazi yako ni kuiba pesa. Sio ni mkebe ya Blue Band? Sio ni gunia ya makaa? Rais mwenyewe anaenda kuform a committee inaitwa the National Steering Committee ya kurun Nairobi. Gavana akasema jamani, msiniaibishe, wacha niwekwe hapo kama chairman. Sasa atawekwa chairman, kuanzia vice chairman na members wote wa committee rais ameappoint, Ruto ameappoint ili wamsaidie kurun Nairobi. Yaani wewe uliambia wana Nairobi unaweza, alafu unachukua bibi yako unapatia jirani akupatie mtoto. Jamani, hii ni ungwana? Si imeenda? Si imeenda? Sasa Nairobi tumekuwa na shida kwa sababu wananchi wana shida ile ya ukweli. High cost of living, overtaxation, lack of jobs, unemployment. Si hizo ni shida ambazo tunaona hapa. Hii Embakasi East constituency, nimejua hapa mbele hawa watu wanatuletea vita sana. Nyinyi ndio mtani protect kama watu wangu. Mimi kisiasa unaona natwangwa kwa chama chetu cha ODM. Nikitoka nje natwangwa na Zakayo. Anapotea hata na mimi 3 days. So hawa watu wote wananinyorosha. So nyinyi ndio mtanisaidia, nyinyi ndio nguvu yangu, na nyinyi ndio mtanisaidia watu wangu. Na nyinyi mkae na mimi. Mimi sita kwa disappoint. Hapa mbele tunaangalia mbele pia. Na huwa nawaambia wananchi wa Embakasi, nyinyi mtulie. Siku moja mtakuja mkojoe kule State House. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Hebu angalia tu hapo nini bunge. Angalia mbunge wako wa nyumbani. Huyo mtu ananishinda. Angalia tu mbunge wako wa nyumbani. Sasa pale bunge, si tunajua baba anamaliza safari, Zakayo pia anaenda zake, watu wote hao wenye wako juu wataenda zao, si sisi ndio tutabaki? Haya, angalia wenye nitabaki nao. Si we are the best? Sasa mbona msikuje mkojoe State House siku moja?
Sasa sisi pia tuko na ambition.
Eugene Wamalwa has responded to the joint statement of Musalia Mudavadi and Ruto, claiming that they are an earthquake and therefore saying that the political formation that Kalonzo Musyoka is coming in the entire game bracket will be a tsunami that will wipe the notion that Kenya Kwanza is an earthquake.
Nataka mjue tuko tunajipanga. Nasikia Bwana Ruto akiungana na Mudavadi walisema kuna earthquake inakuja. Leo nataka niambie Bwana Ruto, huu muungano tunaunda sasa sio earthquake, tsunami iko inakuja. Mwaka mpya tuna muungano mpya, serikali mpya inakuja itakayobandua, itafagia huyu Bwana Zakayo na ushuru wake. Tuko pamoja jamani? Mnakubali tutembee pamoja? Tushikane wote, tumung'oe Zakayo. Zakayo aende asiende? Hebu nione mikono mnaosema Zakayo ashuke. Bwana Kioni, karibu karibu.
Now, there has been changes in the cabinet by President William Samoei Ruto. Some of those who are in President Uhuru Kenyatta's cabinet have also been brought on board to Ruto's regime. For instance, we have Mutahi Kagwe, who is now the minister, or who is the CS for the Ministry of Agriculture and Livestock Development. We also have Lee Kinyanjui, that is the former governor for Nakuru County, now is the CS for the Ministry of Investments, Trade and Industry, which was earlier on some time back held by Moses Kuria. We have William Kabogo, now the CS Communications and the Digital Economy. We also have Kipchumba Murkomen, who has been reshuffled from the Ministry of Sports and Youth, and now he's in the Ministry of Interior, the ministry that was held by Kithure Kindiki before he became the deputy president after Rigathi Gachagua was impeached. Now, there are things that I really wish you to learn. Ask yourself, does it mean that people from other ethnic communities are not that competent to hold these CS positions? No. The president knows well that he's already lost favor in the mountain. And remember, this is coming just a few days, exactly 10 days to be specific, after he met with Uhuru Muigai Kenyatta in his Gatundu home. Now, this is the aftermath. Now, like the question I've been asking, why do you think the president went ahead and chose these four? And now I want to focus on one, Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui, and William Kabogo. Apart from these, there are also PSs and ambassadors that have also been appointed. But all of them are from the same ethnic group, which is Agikuyu, and they come from the mountain. The president knows very well he has lost the favor of the mountain. So he's trying to pick leaders so that to appease that kind of support. But the presidents of the mountain have said, we are not boarding. We are not coming into that vehicle. Those people you are choosing are a representation of themselves, not a representation of the people. What's your take on this? Give us your comment in the comment section below. If you're watching from our YouTube channel, kindly subscribe and press notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. If you're watching from our Facebook page, kindly follow us for regular updates. My name is Ahmed Khali for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.